Naam, mpendwa mtazamaji, ni siku nyingine ambayo tunafurahia kusikiliza neno la Bwana na kukaribisha katika kipindi ambalo unalipenda kwa kila siku, na kukaribisha wewe mpendwa mtazamaji, chochote unalolifanya naomba ukaiache ili tukuje pamoja mimi na wewe tuweze kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Na kabla hatujaendelea zaidi, ningependa tuamini na tuombe. Baba wetu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo asubuhi hii. Baba, ukaweze kutufunika kwa damu yako. Tazama Baba mpendwa mtazamaji, namuombea anapoketi nyumbani ili kuweza kusikia haya mafundisho. Baba, ukaweze kumuonekania na hata mimi kanitumie kama chombo na kabidhi maandishi ambayo tunakusoma kutoka katika kitabu takatifu. Baba, ukaweze kulibariki, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, naomba tukaweze kusoma katika kitabu ya Luka mlango ni wa 10 mstari ni wa 44 hadi 42.
Lakini Martha alikuwa akihangaika na maandalizi yote yaliyokuwa yafanyike. Martha akaja kwa Yesu na kumuuliza, "Bwana, hujali kwamba ndugu yangu ameniachia kazi zote mwenyewe? Basi mwambie anisaidie." Lakini Bwana akamjibu, "Martha, Martha, mbona unasumbuka na kuhangaika na mengi? Lakini kunahitajika kitu kimoja tu. Maria amechagua kile kilicho bora, wala hakuna mtu atakayemwondolea."
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa kuzungumzia kwamba keti katika mafundisho ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Kuna wadada wawili hapa wanaitwa Martha na mwingine anaitwa Maria. Hao wadada wawili ni madada wa huyu ndugu anayeitwa Lazaro. Ni wadada ambao walikuwa wanampenda Yesu Kristo na Yesu alikuwa anawapenda sana, na hata Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu Kristo. Biblia inatuzungumzia kuhusu Martha na Maria. Martha na Maria walikuwa ni watu ambao kwa kila kikundi, pahali popote Yesu alikuwa anaenda, walikuwa pale. Walikuwa pale kuhakikisha Yesu amekula, Yesu mavazi yake yamefuliwa, mkutano kuna maji ya kunywa. Yaani ni wamama ama wadada ambao walikuwa wanahakikisha huduma ya Yesu Kristu inaweza kusonga mbele. Jinsi wewe mpendwa mtazamaji unaniangalia, sijui labda wewe ni mama kanisa ama wewe ni nani ama wewe ni ndugu, wewe ni kiongozi kanisani, unahakikisha huduma ya Mwenyezi Mungu inaweza kusonga mbele. Kuna mahali unacheza katika kanisa, kuna kitu ambacho wewe unafanya, wewe ni kiongozi pale. Sasa unahakikisha kwamba hii huduma inaweza kuendelea mbele. Biblia inasema ya kwamba hawa wadada wawili Martha na Maria walikuwa na vitu viwili tofauti sana. Martha alikuwa ni mtu ambaye anashughulika na mambo mengi. Jinsi tumesoma katika mstari wa 40 ni kwamba Martha alikuwa anajishughulisha sana na kuweza kuhudumia Yesu Kristo. Ajue kitu fulani kiko mahali fulani, kitu fulani kinafanyika. Kama ni jikoni, wamama wanahakikisha chakula kimepigwa kijiko kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio shughuli ambaye Martha alikuwa anahakikisha penye Yesu ameketi kuna vitambaa, mahali chenye atakunywa maji, chakula kikoje, anaweka kila kitu kiwe pahali pake, things should be in order. Hiyo ndo kazi yenye Martha alikuwa anajishughulika sana, alikuwa anafanya, anahakikisha hicho kitu kiwe sawa. Na wakati alikuwa anakifanya, alikuwa anaona ni kana kwamba anafanya na dadake ametulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kana kwamba tu kama kwa familia kuna wale madada ambao wanapenda kufanya kazi sana, na kuna wale madada wanapenda hao wanakaa wameketi tu, wakishaketi hao wako sawa, hawaoni kana kwamba kuna shida mahali. Hivyo ndivyo pia kulikuwa kati ya Martha na Maria. Maria yeye alikuwa akishaketi chini anaona ako sawa, lakini Martha alikuwa akiona hiki kitu hapa kinafaa kutolewa hapa kiweke mahali fulani. Alikuwa anahakikisha huduma ya Yesu Kristo at least iwe inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa hivyo Martha alipokuwa akijishughulika sana, akaona ni kana kwamba hata dadake hawezi amka kuja kumsaidia. Martha akaenda kwa Yesu akamwambia Yesu, usimwambie hata dada yangu akuja hata dakika moja, hata sekunde moja tu aje anisaidie. Haoni ninajishughulika, lakini hata yeye yuko tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia Martha, Amen. Akamwita Martha, Martha, wewe unajishughulisha na mambo mengi sana. Wewe unaona kitu fulani ni kibaya, wewe unaona kitu fulani hakijafanywa vizuri, wewe umejishughulishwa na mambo mengi sana, lakini kuna kitu kimoja ambayo Maria amekigundua na hakiwezi kuondolewa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo siku ya leo nataka kuzungumzia kuketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Ukae chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, maana Yesu akikupenda sana atataka uketi chini ya mafundisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye anamtumikia Yesu Kristo, yeye huketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Kila mtu ambaye anatamani kuinuliwa zaidi ni lazima aketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Yule mtu ambaye anataka kupanuliwa katika kazi yake, anataka kupanuliwa katika huduma yake, hakuna mtu atakayeamka siku ya leo na akaanza kuhubiri. Lazima aketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Yeyote ambaye anataka jina lake lisiweze kusahaulika, lazima aketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo. Biblia inasema huyu Martha alikuwa anajishughulisha na mambo mengi. Ndivyo hata sisi wanadamu siku ya leo tumejishughulisha na mambo mengi sana, tumejiingiza kwa vitu vingi mpaka hatuna hata wakati wa kuomba. Tumejishughulisha na mambo za familia zetu, hatuna nafasi hata kidogo ya kuweza kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Mambo zetu ni mingi kuliko mambo ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Martha alikuwa. Wewe umefanya mambo yako, bajeti yako iko nyingi sana, hata bajeti ya Mungu haiko kwa vitu zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Martha alijishughulisha mpaka akaenda kulalamika kwa Yesu Kristo. Wewe mpendwa, umejishughulisha na mambo yako ya shamba, mambo ya school fees ya watoto, mara hii hakuna, mara hii hakuna, mara hii hakuna. Shughuli hazikosi kwako, shughuli ziko nyingi mpaka hawezi jua ni wakati gani adui anaingia, mpaka hata unafanya wakati, hata ikiwa kanisani unaanza kulalamika, fulani hakunitembelea. Maana umejishughulisha na mambo mengi mpaka hata malalamiko yanaanza kuingia kwa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, kama uko pale unanitazama ama uko popote unasikiliza sauti hii, nataka kukuambia wacha kujishughulisha na vitu ambavyo havipatii Mungu tukufu. Wacha kujishughulisha na vitu ambavyo hazileti sifa kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongelesha kwamba faida ya kuketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo. Kila mtu ambaye yeye huketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo haana wakati wa kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Hana wakati wa kusema oh, hiki kingekuwa hapa, hiki kingekuwa hapa. Maana ukiketi katika chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, hilo neno litakufundisha kwamba hata hufai kulalamika, hiki kitu wewe mwenyewe ukiondoe na ukaweke mahali panafaa. Kwa hivyo kila mtu ambaye huketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, yeye huwa halalamiki. Yeye huwa semi kwa hii kanisa mimi ndio nimetoa pesa sana. Yeye huwa semi ni kwa hii kanisa ni mimi tu ndo nakujanga maombezi. Yeye huwa semi kwamba kwa hii kanisa mimi nisipokuja practice watu wengine hawakuji. Yeye huwa asemi ya kwamba hana wakati wa kulalamika. Yeyote ambaye huketi katika mafundisho ya Yesu Kristo, hata nyumbani hana wakati wa kulalamika ati mbona tu mimi ndio huwa nafanya. Maana neno la Mungu linamvunja vunja, neno la Mungu linambonda bonda, linamfanya awe mtu wa kunyamaza, kufanya vitu kulingana na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hana wakati wa kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu Kristo alipokuwa anachukuliwa kuenda kuteswa, kuteseka kwa ajili ya makosa yetu, alipokuwa anapelekwa pale, hakukuwa na wakati wa kulalamika, hakuwa na wakati wa kuambia kwamba mimi mnanichukua tu lakini hata sijakosa. Hapana. Biblia inasema alinyamaza kimya kama kondoo anayepelekwa kichinjioni. Alinyamaza kimya, hana wakati wa kulalamika, maana anajua kila anachofanya, anafanya kilicho cha ukweli, anafanya kilicho cha haki. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe ukiwa mtu wa kuketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo, kuna vitu Yesu atatoatoa. Kuna miti ambaye branches ambazo si mzuri, Mungu anazikata. Unawacha hiyo tabia ya kulalamika. Kitu kidogo tu unalalamika, mambo kidogo tu unalalamika, unafanya yanakuwa makubwa sana mpaka watu wanaanza kushangaa, mbona kitu hiki kidogo ambacho kingesuluhishwa kwa hali mzuri tu kimezaa haya maneno yote. Ni kwa sababu hauketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Mafundisho ya Yesu Kristo Kufanya uwe mtu wa kiasi. Hautakuwa mtu wa mbio, hautakuwa mtu wa pepe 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 tu, mdomo yako haina break. Hautakuwa mtu aina hiyo. Utakuwa mtu wa kujua ya kwamba hapa nafaa kusema hiki na mahali fulani nafaa kusema hiki, maana utakuwa unaketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Chini ya mafundisho ya Yesu Kristo inabadilisha tabia yako, inafanya unakuwa mtu mzuri. Mtu aliyekuwa mtu mbaya unageuzwa, unakuwa mtu mzuri. Mafundisho ya Yesu Kristo inatoa hiyo roho ya kulalamika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine tena, mafundisho ya Yesu Kristo inaonyesha kwamba chochote ambacho ni chako shetani hawezi ichukua. Maana angalia Yesu anamwambia nini Martha? Maria amechagua kilicho bora na hakiwezi ondolewa kwake. Kwa hivyo chochote kilicho chako wewe ambaye ni Mkristo unayeketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo, kile ambacho ni chako adui hawezi chukua. Kila mara anapochungulia kulichukua, Mungu anakuhatarisha, anakuambia kitu hiki shetani amepanga kukichukua. Hadi anakuambia fanya hivi, fanya hivi, mtu atachukua. Hadi mtu yoyote ambaye anaketi kwenye chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, shetani hawezi chukua vitu vyake. Shetani hawezi mnyang'anya kilicho chake. Shetani hawezi kuja akaking'oa. Kabla hajafika, Yesu anakuanga amefika tayari kukizuia. Hakuna kitu ambacho Martha angeweza kutoa kwa Maria, maana Maria alikuwa ameketi kwenye mguu wa Yesu Kristo anasikiliza mafundisho. Biblia inasema Yesu mwenyewe akamwambia Martha, yani Yesu akakuwa advocate, akakuwa advocate katikati ya Martha na Maria. Akamwambia Martha, hiki ambacho unalalamika ni cha Maria na hakiwezi ondolewa kwake. Mtu yoyote anayeketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, yaani ninafurahia ninaposema jambo hili, unapoketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, adui hawezi chukua kilicho chako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo itamlazimu Yesu Kristo mwenyewe ashuke, amwambie adui, hiki ambacho unataka kutoa hiki ni changu, na yoyote ambacho ni changu hakuna mtu anaweza chukua. Ndio maana Yesu alisema wote ambaye Baba alinipatia hakuna hata moja inaweza potea. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa ndani ya Maria wakati Martha alitaka kukiondoa, Yesu alisimama pale kukitetea. Unapoketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo, Yesu mwenyewe hushuka na kukutetea. Yesu mwenyewe hushuka na kukupigania. Yesu mwenyewe hushuka na kukushughulikia wakati wewe uko chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Lakini wakati unaondoka kwenye mafundisho yake, basi ni vitu vingine vitashughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo, unakuwa rafiki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Abrahamu alikuwa rafiki ya Mungu mpaka ikafika wakati ambao Mungu alikuwa anataka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Biblia inasema Mungu akasema, nitawezaje kuenda Sodoma na Gomora na nikaficha rafiki yangu Abrahamu jambo hili? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo, Mungu anakuwa rafiki yake. Yesu anakuwa rafiki yake. Kabla hajaenda, Yesu hajafanya chochote, anampasha habari, anamnongonezea. Hata yeyote anayeketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo anakuwa rafiki ya Mungu. Mpendwa mtazamaji, wewe ambao unanitazama, unataka kukuwa rafiki ya Mungu, basi jikaa chini ya mafundisho ya Mungu. Usibanduke, usikuwe na vitu nyingi, wacha kujishughulisha na vitu ambazo zinakutoa kando na uwepo wake, vitu ambazo zinafanya wewe unakosa kukuwa rafiki ya Mungu. Hizo ndo vitu ambavyo Mungu hazipendi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, jambo lingine, wakati unakuwa katika mafundisho ya Yesu Kristo, haukui mtu ambaye una nia mbili, yaani double minded person. Hauwezi fanya uamuzi ulio bora, hauwezi tulia, mara uko hapa, mara uko hapa. Unasikia mtu kwamba leo alikuwa kwa Lilian, kesho yuko kwa Jane, kesho kutwa ako kwa Patricia, siku nyingine alienda kutembelea Ruth. Yaani yeye si mtu wa kutulia mahali pamoja, anatangatanga. Ni mwanamke akitoka kwa hii nyumba anaenda kwa hii nyumba, akitoka kwa hii nyumba anachanganya majirani. Yaani kijiji mzima inamjua ni mwanamke ambaye hatulii, ni mwanamume ambaye hatulii, ni mtoto ambaye hatulii, anatangatanga kila mahali. Mtu wa kutangatanga ni mtu, ni yeye, ni tabia ya shetani.
Maana shetani tu ndo alikuwa mtu wa kutangatanga. Wakati Mungu alimuuliza shetani, unatoka wapi? Akasema mimi nimetoka kuzurura zurura, kutangatanga tu hapa duniani. Hivyo mtu ambaye hatulii mahali pamoja ni mtu ambaye haketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo. Anayeketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo, Mungu huwa anamwambia mimi watoto wangu huwa wanatulia. Watoto wangu hawakui na mawazo mbili, hawana hiyo mambo ya double minded, hawajui wanafaa wafanye nini, hawajui wanataka nini. Hakuna mtu yoyote ambaye uketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo utamjua. Maana Biblia inasema tutawajua kwa matendo yao, tutawajua kwa matunda zao. Hao ni watu wa kutulia, ni watu ambaye hawana perepere kwa milango za watu, sio watu wenye kila siku wanafanya kesi, oh fulani alisema, alisema kikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Alisema wakati gani? Maana hakuwa na wakati wa kutulia kwenye mafundisho ya Yesu Kristo. Hakuwa na wakati wa kwenda wakiita kuna mkutano ya wamama. Yeye hana wakati wa kwenda kwa mkutano ya wamama. Wakisema ni wakati wa mkutano ya vijana, yeye hana wakati wa kukaa kwa mikutano ya vijana. Alikuwa na wakati wa kutembea. Ndio sababu kesi sasa zimempata. Hana wakati wa kutulia, alikuwa anatembea. Hakupata nafasi kama Maria kukaa chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema tena watu ambao wanaketi katika mafundisho ya Yesu Kristo, neno la Mungu linakuwa chakula chao. And the word of God is their portion. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linakuwa ndio chakula chao na yani pati yao. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anakuwa yani hilo neno, bila kukula neno hasikii raha, bila kusikiliza hiyo neno hasikii kama ako sawa, bila kusikiliza, bila kukaa chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, anasema leo siko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki zangu wengine wasipokunywa chai anasema nasikia kichwa kinaniuma, siko sawa, leo sijisikii vizuri, shida ni nini? Sijakunywa chai. Kwa hivyo wewe pia unafanya neno la Mungu linakuwa ni kama chai kwako. Kama hujakunywa hii neno, unaona ni kana kwamba kuna kitu umekosea. Kwa hivyo watu ambao huketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, neno la Mungu linakaa kama chai kwao, yaani wakikosa kukula hawako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtu ambaye ni mvutaji sigara, yaani hiyo anakuwa tuna hiyo tamaa. Kwa hiyo kila mtu ambaye yeye anaketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo anakuwa na tamaa ya kusikia neno, anakuwa na tamaa ya kufanya jinsi neno linasema, hajishughulishi na vitu ambavyo havimfurahishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anajua siri za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mtu ambaye anaketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo atamjua Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Atajua huyu Yesu ni nani, Mungu ni nani, Roho Mtakatifu ni nani. Yeye atawajua hawa ni watu gani, maana wanaketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Yesu Kristo atakufundisha, atakwambia mimi ni nani. Jinsi Yesu Kristo alikuwa anafundisha wanafunzi wake, akawaita akawauliza, watu huko nje wananiita mimi ni nani? Wakamwambia, oh, mara Elia, mara sijui Yohana Mbatizaji, mara sijui mmoja wa manabii ambaye amefufuka, mmoja wa sijui kina nani. Na akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe unapoketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, anakufundisha kujua yeye ni nani. Yeye Yesu, yeye ni nani? Yeye hakuambi, hautatoka tu kwenda kumuongelea Yesu mwenye haumjui. Hautahubiri Yesu mwenye haumjui. Hautamuomba Mungu ambaye haumjui. Hautakuwa kama vile Yesu alimwambia yule mwanamke, nyinyi mnamuomba ule Mungu hamjui pale mlimani. Na kwani kuanzia hivi sasa mtamjua Mungu wa ukweli. Kwa hivyo unapoketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, rafiki yangu, utajua Yesu ni nani. Utamjua sana, atajitambulisha, atajionesha kwako kwa wazi wazi. Utamjua Yesu, utamjua huyu Mungu, na utamjua pia Roho ni nani. Utajua neno la Mungu linataka nini. Utajua kwamba ninapopitia majaribio nafaa kufanya nini. Maana Yesu atakuwa anajifunua kwa maisha yako wakati unaketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Hakuna kitu kitakupinga, hakuna kitu kitakuja by ajali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tena pia, wakati watu wanaketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, wanakubali kurekebishwa. Haleluya. Mtu yoyote ambaye haketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo ndio wale Angalia, munanionea, nitatoka kwa hii kanisa, watu hawanitaki, kwa hii boma watu hawanitaki. Haketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo. Lakini kila mtu ambaye anaketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo huwa anarekebishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaketi, kwa maana Biblia inasema ninawarekebisha wale niwapendao. Kwa hivyo kama unaketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo, chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, hatakuambia oh, hii tabia sipendi, haya maongezi sipendi, haya mavazi sipendi, jinsi unachana nywele yako sipendi, ukitaka kuwa mwombezi fanya hivi, ukitaka kuwa mchungaji mzuri fanya hivi, ukitaka kuwa mama kanisa mzuri fanya hivi. Unarekebishwa kila siku na haikuumizi. Unakubali kufundishwa na ukarekebishwa, maana unaketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo. Lakini mtu yoyote ambaye anatoka katika mafundisho ya Yesu Kristo ndio yule mtu ambaye kila mara yeye huleta makesi na kusema wananionea, wamenichukia, hapo sikuona walifanya vizuri. Yeye yuko tayari kukosoa vitu, hataki mtu kumrekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye haketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, yeye hapendi kurekebishwa. Yeye hataki mtu amwambie hapo ulikosea. Tena kitu kingine, mtu ambaye haketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo kila mara anakuanga amechanganyikiwa. Amen. Kila mara amechanganyikiwa. Ukimwambia hii dakika kidogo nilisahau, amefanya kitu kingine. Yaani vitu ni vingi kwenye kichwa yake. Lakini mtu ambaye ameketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo, yeye hufollow instruction. Anasikiliza anaambiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Anasikiliza wanataka nini. Haleluya. Yeye si mtu wa kuchanganyikiwa. Ni kama Ruth. Alisikia chenye Naomi alimwambia, ukienda pale kwa Boaz fanya hivi, fanya hivi. Yaani hakuenda akachanganyikiwa. Hakurudi akamwambia Naomi, oh nilisahau hiyo, oh nilichanganyikiwa. Maana alisikiliza mafundisho. Hivyo kila mtu ambaye anaketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo, yeye huwa changanyikiwi. Lakini sisi ni nini inatupata? Ni kwa sababu hatufuati mafundisho ya Yesu Kristo. Hatufuatilii, hatuna hiyo kiu ya kufuatilia. Ndio sababu tunakuwa tumechanganyikiwa. Ndio sababu hatuwezi tulia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye anaketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo anautulia. Hakuna ile utulivu wa Roho Mtakatifu. Mungu anaweza kumwongelesha kwa kuwa yeye ni mtoto wa Mungu. Yesu Kristo mwenyewe akasema hivi, wale ambao ni baba zangu na ndugu zangu na mama zangu ni wale ambao wanakaa wanasikiliza neno la baba yangu aliyenituma. Yesu anasema hao ndio wale ambayo ni watoto wa Mungu. Hao ndio ambaye wananisikiza, hao ndio wanaonipenda. Mtu asipofanya mapenzi ya baba yangu aliyenituma, yeye sio mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale ambayo Mungu alimtuma ni kusikiliza neno lake na kufuata. Amen. Wewe mtu ambaye anasikiliza, anaketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo na kusikiliza neno lake, hawi mtu ambaye anazalishwa neno mbaya. Yaani mtu ambaye analishwa neno ambalo sio neno la Mwenyezi Mungu, atajua hii neno ni nzuri, atajua hii ni neno mbaya. Ataweza kupambanua mabaya na mazuri. Hatakuwa mtu wa kurushwa rushwa tu, hatakuwa mtu ambaye anafundishwa neno na anajua kwamba huyu naye amenena neno la ukweli, lakini huyu naye amenena neno la uongo. Kwa hiyo yule ambaye anaketi chini ya mafundisho ya Yesu Kristo hatakuwa mtu wa kupokea tu na kukula chakula chochote ambacho si chakula cha Mwenyezi Mungu, si chakula cha Yesu Kristo. Wote ambao wanakula chakula cha Yesu Kristo wanajua mafundisho ya Yesu Kristo, wanajua Yesu anasema nini, Yesu hataki nini. Hii mafundisho, hii unabii ni ya ukweli, hii ni ya uongo, hii mafundisho ni ya ukweli, hii mafundisho ni ya uongo, hii mahubiri ni ya ukweli, hii mahubiri ni ya uongo. Wale ambao wanaketi chini ya miguu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu mwenyewe akasema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hizi vitu zote zitazidishiwa kwenu. Yaani inamaanisha lazima tutafute hili neno la Yesu Kristo. Lazima tuketi chini ya miguu ya Yesu Kristo. Jinsi Maria alifanya. Tunataka uponyaji, kaa chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Unataka kuinuliwa, kaa chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Unataka kupanuka, kaa chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Unataka jambo gani linakusumbua? Keti chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Wewe kula neno la Mwenyezi Mungu, fuatilia hili neno, maana nasema tafuteni Ufalme wa Mungu na utukufu wake, na vitu vingine vitazidishiwa. Hii miujiza ambayo watu wanatafuta wataona. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ambayo yanakusumbua utaona inakuwa tu sawa. Ni wewe ndo umetulia mahali, ni wewe umewacha mwanya mahali. Umetafuta miujiza ukakataa kutafuta neno, umetafuta miujiza ukamwacha Yesu Kristo. Sasa ukishamwacha Yesu utapataje miujiza? Tafuta neno la Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukishampata yeye, jinsi Yesu alisema hilo halitaondolewa kwa Maria. Unapopata hilo neno, mafundisho ya Yesu Kristo, hakuna mtu ataung'oa hata kidogo. Mpendwa mtazamaji, umeketi hapo nyumbani na ukajitambua, kweli ni mimi, ni mimi niliacha njia, ni mimi niliacha mafundisho ya Yesu Kristo na nikaanza kutapatapa tu, nikadanganywa hapa na pale, wakuja huku, kuja huko, kuja huku, kuja kwetu, kuja enda hivi, rudi huku. Wewe umejitambua, umetambua kweli mimi niliacha neno na nikaanza kufuatilia mambo zangu. Ninakwambia wakati huu rudi. Rudi kwa mafundisho ya Yesu Kristo. Nataka umwambie Baba, ninataka kukua kama Mariamu, ili kwamba shetani atakapojaribu kuliondoa, wewe Mungu utasimama katikati. Ninataka niombe na wewe wakati huu, unayenitazama, unayenisikiliza, unasema kweli haya maneno ambayo umedane dada, kweli ni mimi niliacha neno. Badala ya kuketi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo, nilianza kutapatapa, nilianza kuzunguka zunguka, niliwacha Yesu Kristo na nikaanza kufuatilia vitu zangu. Nilijishughulisha na mambo mengi sana ambayo yalinitoa katika uwepo wa Mungu, yalinifanya nikakwazika, yalinifanya nikasikia uchungu. Umekwazika ukawacha neno. Rudi katika neno rafiki, rudi kwa Yesu Kristo, atakupokea. Naomba tuamini na tuombe. Baba mpenzi, katika jina linalopita majina yote, ninakurudishia shukurani kwa ajili ya mtazamaji. Hakika sisi tumekuwa wale watu wa kulalamika, tumejishughulisha na mambo mengi, tukawacha kufuatilia neno, tukawacha kusikiliza neno, tukawacha mafundisho yako, tukaanza kufuatilia Baba miujiza, na leo hii tumepotea sababu ya hayo. Baba, tunaomba msamaha. Ninaombea mpendwa Baba, ukaweze kumrejesha katika utukufu wako, ukasimame pamoja na yeye dadi, ikajulikane wewe Mungu ambaye unafanya urejesho. Wachilie hilo neno ndani ya maisha yake, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, labda umeketi pale ukasema kweli ninahitaji maombi zaidi, nahitaji tukaweze kuomba sana, nahitaji tukaweze kuzungumza sana. Uko huru kunipigia simu. Nambari yangu ya simu ni 0725876712. Mungu akubariki hadi siku nyingine tena tutakapokutana. Ubarikiwe.